Maadhimisho ya wiki ya Nanenane yamekuwa yakiendelea na uzinduzi wake ulifanyika tarehe 1 mwezi Agosti, ambapo yako mengi ambayo yamekuwa yakijiri katika maeneo mbalimbali nchini, katika mikoa, katika ngazi ya wilaya, ngazi ya mikoa, lakini ngazi ya kitaifa inafanyika kule Dodoma. Tutakuwa hapa studioni tukiangazia masuala mbalimbali ya kilimo nchini na wadau mbalimbali wa kilimo, ikiwemo Dr. Peter Mkufya, huyu ni mhadhiri wa masuala ya kilimo. Karibu sana Dokta. Na pia yupo Cosmas Matias, huyu ni mtaalamu wa masuala ya uchumi na biashara. Kama unafahamu kwamba lengo ni kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa biashara, kilimo kinabiasharishwa. Karibu sana Cosmas.
Asante sana.
Lakini vile vile tutaungana na Lukman Simindo, yeye ni mdau wa masuala ya kilimo. Tutaungana naye akiwa kule Dodoma muda mfupi ujao. Lakini tukukumbushe tu kwamba wakati wiki ya Nanenane ikizinduliwa kule Dodoma, yako mengi ambayo yalijiri, viongozi walizungumza, viongozi ambao wana dhamana ya kuongoza sekta ya kilimo, lakini pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alikuwepo katika uzinduzi huo. Kabla tujaendelea zaidi, hebu tuangalie yaliyojiri katika uzinduzi uliofanyika tarehe 1 mwezi huu kwa kumsikiliza Waziri wa Kilimo, Naibu Waziri na hali kadhalika Waziri Mkuu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, pia katika siku 8 tutakazokuwa hapa tutashuhudia mashindano ya mifugo ambayo yana lengo la kuhakikishia wafugaji kuwa matumizi ya teknolojia ya ufugaji yanawezekana katika mazingira ya kufuga kwenye maeneo anayoishi na kushawishi matumizi ya teknolojia ya ufugaji bora. Aidha, maonyesho kama haya huwezesha wafugaji kujenga imani ya wataalamu na ugani kwa kuhakikishia kuwa ushauri wao ni wa thamani na wenye tija. Pia husaidia kujenga imani kwa wafugaji kuhusiana na matumizi sahihi ya teknolojia za ufugaji bora zinazotolewa na watafiti hapa nchini na kuwafundisha kutumia mbinu hizo kuboresha ufugaji wao.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka kwamba mwaka jana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kule Mbeya kwamba serikali ianze kufanya mabadiliko ya ujenzi wa viwanja vya Nanenane, na viwanja vya kwanza kwa ajili ya ujenzi ni kiwanja cha Nzuguni na kiwanja cha Mwakangale kule Mbeya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika hali ya kawaida mwaka huu tungesema kwamba tunaahirisha shughuli za Nanenane mpaka tumalize kazi ya ujenzi, lakini tukasema kwamba shughuli za Nanenane zitaendelea na ujenzi utaendelea kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza ujenzi wa uwanja huu. Uwanja huu utajengwa kwa fezi kama tatu mpaka utakapokamilika. Na fezi ya kwanza ndio hii imeanza, ilikuwa ni shughuli ya kuondoa watu waliokuwa wamevamia eneo hili. Na washukuru sana wao wenyewe kwa hiari, baada ya kukaa nao walikubali kuondoka kwa sababu wanafahamu eneo hili ni mali ya serikali. Kwa hiyo serikali imeanza kazi ya ujenzi wa uzio. Uwanja huu utakuwa na maeneo ya vipando, uwanja huu utakuwa na maeneo ya show ya mifugo, uwanja huu utakuwa na maeneo ya kufanya shughuli za uzalishaji mwaka mzima, lakini ndani ya uwanja huu kutakuwa kuna eneo la conference facility na mikutano, lakini vile vile kutakuwa kuna eneo la incubation center kwa ajili ya vijana wanaofanya mambo ya teknolojia. Na hivi sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, shughuli za ujenzi zimeanza. Mpaka fezi zote zitakapokamilika, serikali itatumia zaidi ya shilingi bilioni 40 kukamilisha infrastructure yote ya uwanja wa Nanenane Nzuguni Dodoma.
Basi naomba nisisitize haya machache yafuatayo. Moja, wizara zote mbili, kilimo na mifugo, endeleeni kusimamia uhifadhi na utunzaji wa mazingira ambayo yatatuwezesha kufanya shughuli za kilimo, mifugo pamoja na uvuvi. Tukiharibu mazingira haya kwenye maeneo haya, hatutalima kwa sababu hatutapata maji ya umwagiliaji. Huko kwenye mito yetu itakauka, maziwa nayo vina vitapungua. Kwa hiyo swala la utunzaji wa mazingira liwe ni ajenda kwenye wizara zetu zote, kilimo, mifugo na uvuvi. Tubadilishe mwenendo wa watu wetu, lakini pia tuunde zile kamati, tuwape na majukumu, na kama hii ajenda basi iende katika kila mkulima, kila mfugaji na mvuvi na makundi yote ya ushirika. Ya pili, kwa Benki yetu ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, Iweke mkakati mahususi wa kuwafikia wananchi, wajue benki zenu ziko wapi, na pale ambapo hakuna benki wakulima wanawapataje? Kwa sababu wakulima hawa wanahitaji huduma za kule kule waliko, wasigharimie kulipa nauli kwenda umbali mrefu kutafuta benki. Hebu jipangeni, wafikieni wakulima, wafugaji na wavuvi, na kwenye banda lenu hapa lifanye kazi ya kuwaelimisha na kuwahabarisha wapi mliko na mikopo inapatikanaje. Tunatamani kuona Watanzania wengi waingie kwenye kilimo, kilimo ambacho leo kimethibitisha kwamba ndio mkombozi wetu kwenye maisha yetu, lakini sisi kitaifa ndiko ambako tunapata uchumi. La tatu, maafisa ugani popote mlipo, tumieni mifumo ya kidijitali na muwafikie wakulima, muwaambie namna mzuri ya kulima, kufuga na kuvua, namna mzuri ya kutunza mazao yetu, lakini pia namna ya kupata masoko. Hiyo ni kazi yenu maafisa ugani. Nendeni mkaelimishe, na kwa kuwa mko kwenye halmashauri zote, wasaidieni wakulima namna ya kupata mitaji kwenye zile taasisi zetu. Hiyo ni kazi yenu maafisa ugani, ili muweze kuzungumza lugha moja na kuwaweza kuwafikia hawa wakulima, wafugaji na watalii.
Naam, ndivyo ambavyo ilikuwa kwenye siku ya uzinduzi, na nikukumbushe tu historia ya siku ya Nanenane kama ambavyo pia Hilda alisema pale mwanzoni kwamba iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mwaka 1977 na awali ilikuwa ikiadhimishwa tarehe 7 mwezi wa 7. Wakati huo sera iliyokuwepo ni siasa ni kilimo. Na wakati huo ilikuwa katika ngazi za wilaya, kimkoa na hata kitaifa, wakulima katika maeneo hayo walijitokeza kuonyesha mazao yao halisi ya kilimo katika maeneo yao, kuonyesha aina za pembejeo wanazozitumia na mambo mengine kwenye kilimo. Lakini baadaye mwaka 1990 ikabadilika sasa, siku hii ikahamishiwa tarehe 8 mwezi wa 8 na siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 ikabaki kuwa ni siku ya wafanya biashara ama siku ya biashara, na kumekuwa na maonyesho makubwa ya biashara katika siku hiyo. Lakini turudi sasa katika siku ya Nanenane, siku ambayo kimsingi inaadhimishwa mwaka huu katika mwaka ambao kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na kauli mbiu imejikita hapo ni namna gani ambavyo sasa uchaguzi wa serikali za mitaa utatupa viongozi ambao watasimamia maendeleo ya kilimo. Na ni wazi kwamba kilimo kinahitaji kusimamiwa, kinahitaji sera nzuri, kinahitaji usimamizi mzuri. Dr. Mkufia, kama mtaalamu wa kilimo katika eneo hilo hilo ambapo kauli mbiu imejikita hapo, tuko katika mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna namna ambavyo siasa na uongozi inaingia kwenye kilimo, ukizingatia kwamba nchi yetu imekuwa na sera mbalimbali, hasa ile ambayo ilikuwa maarufu sana ya siasa ni kilimo.
Yeah, ni kweli kuna uhusiano wa moja kwa moja na kwanza siku kama leo nilipenda Watanzania wafahamu ni siku yao maalum kwanza kujifunza kuhusu kilimo, na ni jambo muhimu sana kwa Watanzania wanaofuatilia Azam TV popote pale walipo waweze kujitokeza kwenda kwenye zile kanda saba ambazo serikali imeweka kwa ajili ya kujifunza kilimo na kufanya tafakari. Na mimi niwapongeze pia kwa programu hii kwa sababu inatusaidia sasa katika maana ya kufanya tathmini. Nikirudi kwenye swali lako ni kwamba kauli mbiu ya Nanenane mwaka huu inajaribu kutuambia kwamba mwisho wa siku viongozi hawa ambao wanakwenda kuchaguliwa ndio watakwenda kusimamia utekelezaji wa sera ya kilimo. Lakini pia tukisema sera ya kilimo katika maana pana ya serikali tunaongelea pia na rasilimali katika kilimo. Kwa hiyo tumeshuhudia hivi karibuni pia bunge limepitisha bajeti ambayo ni zaidi ya trilioni 1.2 kwa ajili ya kwenda kwenye kilimo. Na hizi fedha zinapotoka serikali kuu zinashuka zinashuka mpaka zinakwenda kwenye mitaa na kwenye vijiji, na ndio huko ambako tunaenda kukuta hawa viongozi ambao tunakwenda kuwachagua hivi karibuni. Kwa hiyo kuna uhusiano wa moja kwa moja wa viongozi bora wa serikali za mitaa na maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Ndio maana ni fursa kwamba tuchague viongozi wazuri ambao watawajibika katika kusimamia sekta ya kilimo katika maana pana ya uvuvi na ufugaji ili tuweze kuwa na tija katika kilimo.
Cosmas, katika hili hili kwa muktadha sasa wa uchumi ama kuona kilimo kinaleta manufaa zaidi ya kiuchumi, Unaona nafasi pia ya viongozi na siasa katika hili inakuwaje?
Hasa wa serikali za mitaa.
Kilimo kama alivyojaribu kuniuliza dada Hilda, kilimo kina kwanza kabisa kilimo kina nguvu kubwa sana ya kiuchumi. Nianzie hapo. Kilimo kina nguvu sana kubwa ya uchumi. Karibuni 75% za uchumi wa taifa lolote unaongozwa na kilimo. Kwa hiyo tukija kwetu kwenye mambo ya siasa na kilimo pamoja na utawala bora, inaanzia katika ngazi ya juu, yani serikali kuu, inashuka kuja mpaka serikali za mitaa. Zamani ilipoanzishwa hii siku ya maonyesho ya Nanenane ilikuwa inazingatiwa hasa kwa msisitizo mkubwa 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 kwamba kila kaya, vijiji vyote viweke yale mashirika ya kilimo, itengeneze mashirika ya kilimo, yani kuweza kuhamasisha watu hata wale wasioweza waweze kulima. Kwa mfano hapo waziri mkuu amegusia swala hasa la mikopo ya kilimo, ambayo mikopo ya kilimo pia inamsaidia mkulima kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, yani kuongeza ufanisi wake katika kulima. Kwa hili kuongeza ufanisi wake katika kilimo lazima wawezeshwe kwa mikopo, na ili kuwezeshwa kwa mikopo lazima serikali ihusike kuwasaidia watu hawa, ni pamoja na serikali za mitaa. Serikali za mitaa pia zina mchango mkubwa, na baadhi ya sehemu ya maeneo ya kilimo, maeneo ya kibiashara yanasimamiwa chini ya uongozi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo serikali za mitaa zikisimama vizuri, zikisimama katika ubora wake kama alivyokuwa ametunga sera hizi au alikuwa anahamasisha kwa nguvu zote Mwalimu Nyerere katika swala la kilimo, basi wakulima watafanya vizuri, watafanya kwa ubora. Na ile dhana ya kuona kwamba wakulima ni wale walioshindwa maisha, ni watu wa chini, ni dhana kidogo ambayo ni duni na ni potofu kidogo kwa fikra za watu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu kilimo ndicho kimewafanya watu kuwa mabilionea. Nilijaribu kutoa mifano mingi tu katika makongamano yetu ya uchumi na biashara pamoja na kilimo na ufugaji, kwamba baadhi ya asilimia tuseme kama ya asilimia 35 hivi ya wafanyabiashara matajiri wakubwa pale South Africa, wengi wao wanategemeana na kilimo. Nilitoa mfano baadhi ya mtu ambaye ana supply, siwezi kutaja jina lake, ana supply hizi apple, matunda ya apple Afrika Mashariki pamoja Afrika Mashariki tunaona tunatumia matunda ya apple, lakini ni mkulima na ni bilionea mkubwa pale South Africa. Lakini kwa nini amewekeza nguvu zake katika kilimo?
Sawa sawa. Tukijaribu kuangalia hapo, Dr. Mkufi alikuwa anazungumza hapo kwa takwimu kwamba kilimo kinachangia 75% ya uchumi katika taifa lote. Bila shaka alikuwa anajaribu kujenga hoja kwamba watu wengi wanajihusisha na kilimo hicho, lakini ukirejea kwenye uhalisia wa takwimu daktari, kwamba kwa mfano kwa takwimu za hivi karibuni 26% ya pato la taifa, 26% mpaka 29% ya pato la taifa ndio linatokana na kilimo. Lakini ukijaribu kuangalia idadi ya watu ambao wanajihusisha na kilimo ni wengi kuliko kiwango ambacho tunakipata kutoka kwenye sekta. Shida iko wapi?
Ya, kuna shida kadhaa ambazo zipo na tumekuwa tukiziongelea kitaalamu kama tija. Yaani kuna tija ndogo katika maana kwamba unakuwa na eneo labda la eka moja, kwa mfano labda kama ulitegemea upate tani 50 unapata tani 20. Kwa maana hiyo mwisho wa siku unakuta labor force, watu ni wengi wanaingia mle, lakini matokeo yanakuwa ni madogo. Ni kama gari inakwenda kilomita nyingi afu inapeleka mzigo mdogo, kwa unakuta unatumia mafuta mengi. Na tunapokwenda katika upana wake, kwa nini tunaona kuna tija ndogo? Tija ndogo inasababishwa na vitu mbalimbali. Kwa mfano teknolojia zetu hizi. Tumekuwa tukipiga kelele na kumekuwepo na sera nyingi na mikakati mikubwa ya kuhakikisha kwamba tunatoka katika jembe la mkono kwenda kwenye teknolojia ndogo ndogo za uzalishaji. Kwa sababu eka moja wanaweza kulima wanaume labda wanne kwa siku tatu. Na eka hiyo moja unakuta kwa trekta ni dakika 30, wakati mwingine au dakika 20. Kwa hiyo unakuta tija inaweza ikaongezeka sana kama kuna matumizi makubwa ya teknolojia. Lakini pia tuna watu wengi lakini wanapolima hawana sehemu za kwenda kutunza mazao yao. Yaani hakuna stores au maghala mazuri.
Na wakati mwingine kuna upotevu mkubwa sana tunasema wa mazao kabla hayajafika sokoni. Kwa hiyo na inakadiriwa karibu asilimia 18 mpaka 20 mazao yanapotea hapo katikati kabla hayajapelekwa sokoni. Hii yote inapunguza tija ambayo tunaizungumzia katika kilimo. Unakwenda hata kwenye masuala ya usindikaji. Kwa sababu hakuna usindikaji, wakati wa msimu tunavuna mazao mengi sana, na kwa sababu hatuna uwezo wa kuyasindika, kuyatunza, yanaharibika. Utaona mikoani huko wakati wa msimu, labda msimu ni wa matunda, msimu wa mahindi, msimu sijui ni wa mboga mboga, wa mpunga, unakuta mazao ni mengi, lakini mifumo ya usindikaji bado iko duni na pengine inahitaji gharama kubwa. Kwa hiyo unakuta kwamba mwisho wa siku ukipima ile tija huioni, ndio maana unaona watu ni wengi, lakini mchango wa kilimo katika pato la taifa unakuwa ni mdogo. In fact kwenye mwaka 2020, bajeti iliyopita 2023 nadhani ilichangia kama asilimia 16 hivi kama sikosei, pointi moja. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kwa jitihada hizi za sasa za Wizara ya Kilimo ambazo Mheshimiwa Bashe amejaribu kuzionyesha, ambazo nimefurahi kwamba ame invite au amekaribisha vijana wengi sana. Ukiangalia bajeti ya mwaka huu kuingia katika sekta ya kilimo ambayo ndio nguvu kazi kubwa. Sasa kama vijana wakiwa na mwamko wakaingia kwenye sekta ya kilimo na tukawa na matumizi ya teknolojia na huku tukapata kweli viongozi bora wa serikali za mitaa kwa ajili ya maendeleo ya kilimo endelevu, ni wazi kwamba tija itapanda. Lakini kuna kitu kizuri ambacho nilipenda tukikumbuke tusikisahau, ni kwamba licha ya kwamba zaidi ya asilimia 80 ya watu Tanzania wanajiingiza katika kilimo, lakini ndio wanaolisha asilimia 100 na zaidi ya watu wote. Kuna mataifa mengine kama haya mataifa tunasema mataifa ya Marekani, unakuta labda asilimia 4 ndio wakulima, lakini analima karibu asilimia 80 ya chakula katika ile nchi inatokana na wakulima wachache. Nchi zinazoendelea tuna wakulima wengi wanalima eka 2 hapo, eka 2.5, eka 3,
Wakulima wengi, lakini eneo linakuwa ndogo.
inakuwa ni dogo. Lakini pamoja na udogo wao ndio wanaolisha asilimia kubwa ya Watanzania wote.
Sawa. Kama ambavyo tuligusia pia, yapo mengi ya kujifunza kutokana na kile kilimo ambacho tuliona pia matumizi ya teknolojia kwa kiasi kikubwa, lakini matumizi pia ya eneo kubwa. Ni mambo gani mengine hasa ambayo mliyaona, tukianzia kwako Mkufya?
Ya, nimeona maji kwenye kilimo, na mkulima yeyote anayefikiria kilimo lazima swala la maji liwe ni muhimu sana. Hakuna kitu kitakuwa changamoto au kitakuchanganya sana kama umeenda kulima bila kuwa na chanzo cha maji ambacho ni endelevu. Tunakuwa tuna vyanzo vya maji ambavyo hatujafanya tathmini kwamba vitatupeleka kwa muda gani. Alafu unakuta kipindi ambacho mazao yamefika wakati yanataka maji, unakuta yanakata maji. Tuna aina ya mazao kama mahindi, akishaanza kutoa mbele, yani zile maua yake pale, ukichelewa pale kuweka maji ya kutosha, hata ukileta maji baadaye mahindi hayazai tena. Tikiti maji hivyo hivyo, inapoanza kutoa maua ndio kipindi ambacho unatakiwa, kama ulikuwa kila mche unapata lita 4 kwa wiki, inatakiwa kwa wiki zipate lita ziongezeke ili iweze kuzaa vizuri. Kwa hiyo utaona, nimeona pia swala la maji pale amejitahidi, amekuwepo, lakini kitu ambacho wakulima wanatakiwa wafikirie maji. Kingine ni security. Kilimo ni biashara. Huwezi ukauza ukafungua duka alafu jioni ulifunge vizuri wala ulilindi. Unapokuwa na matunda kama vile, lazima ufikirie swala la security. Unalindaje mazao yako? Kingine usafiri, miundombinu. Kuna baadhi ya watu wanalima alafu hajapiga picha namna ya kusafirisha yale mazao. Kwa mvua ikinyesha barabara hazipitiki, anapata changamoto. Wanakwenda wafanyabiashara wenye uwezo wa kufika alafu wanamlalia bei.
Bei
Baadaye unashangaa mbona huyo middleman mtu wa katikati anapata faida kubwa kuliko mkulima anapopata faida kubwa.
kuliko mkulima mwenyewe.
Zingine ni hizi maandalizi ya kuweka store. Kama nilivyosema mwanzo, ni vizuri mifumo ya kuweka store iwe vizuri ili iweze kuwa unahakikisha matunda yote yanafika sokoni vizuri ili kutengeneza faida. Yeah.
Cosmas, kwa upande wa uchumi, maana tuligusia pia kilimo ambacho kinaleta tija na faida hiyo hasa kiuchumi, na tumeshuhudia namna ambavyo mkulima yule wa matunda mwenzetu Hassan, namna ambavyo anafanya shughuli zake.
Ndio. Kwanza nipongeze matatu hapo. Cha kwanza ni amesubutu kufanya kitu ambacho cha maendeleo. Lakini cha pili amefuata zile kanuni za kilimo kibiashara. Lakini cha tatu, mfumo wake ameweka sawa katika shamba, ameutengeneza vizuri mfumo wake katika shamba, na hiyo inamsaidia pia kila mfanyabiashara wa kilimo Au anaweza kunoti na kujifunza kitu hapo ambacho kitaweza kumsaidia kuendesha kilimo chake. Tukija kiuchumi sasa, kama nilivyotangulia kugusia, uchumi kilimo kinaweza kufanya mtu ainuke na kupanda sana kiuchumi, na endapo atapangilia kwanza ile bidhaa ambayo kwa kipindi hiko inahitajika, yani ipo kwa msimu huo ambao analima hiyo bidhaa ambayo inaweza ikapata soko vizuri. Lakini pia katika maandalizi ya bidhaa, nilisema kwamba watu wengi wanapenda sana kuuza malighafi, lakini hawapendi kuuza bidhaa. Naposema kuuza malighafi, malighafi ni ile bidhaa ambayo unatengeneza, ile kitu ambayo unatengenezea bidhaa. Kwa mfano unataka kutengeneza juisi, lakini malighafi ya kutengenezea juisi ni nini? Ni matunda. Kwa hiyo ili kupata kitu ambacho ili kupata kitu sahihi ambacho utaweza kukifanyia biashara au kukipeleka katika soko, lazima ukifanye kuwa bidhaa. Kwa mfano una matunda, basi yatengeneze kuwa juisi, namaanisha hivyo. Kwa mfano una katani, basi hakikisha unapata kiwanda cha kutengeneza nguo, namaanisha hiyo. Kwa hiyo isiwe tu malighafi, bali iwe katika bidhaa. Unapobadilisha kutoka katika malighafi kuja bidhaa, inakusababisha wewe kuwa na soko kubwa sana kibiashara. Kwa mfano unalima mahindi, lakini ukiwa na kiwanda cha kutengeneza unga inakurahisishia wewe kupata urahisi zaidi. Watu wanunua mahindi bado sio walaji, ni wafanyabiashara wenzako, lakini unapotengeneza mahindi kuwa unga, watakaonunua ni wale walaji sasa. Tayari pale unatengeneza soko lako kuwa kubwa na unatengeneza soko lako kuwa na nguvu na kuwa na urahisi. Unakuta mtu anaweza kawa na malighafi nyumbani, sema mimi biashara ni ngumu, nalima lakini siwezi kuuza, lakini hajajua kwamba ni vizuri akairahisisha ikawa bidhaa, isiwe malighafi tena. Hiyo Watanzania wengi wamesahau kitu hiko ambacho pia kinaweza kuwasumbua na kuwatesa. Kwa mfano nilienda mkoa fulani, niseme hiki,
Kwa kifupi.
wakasema sisi tunalima hizi tangawizi lakini hatujui mahali pa kuiuza. Lakini cha msingi walipaswa ile tangawizi waigeuze kuwa bidhaa, isiwe malighafi. Wakichakata wenyewe inaweza ikawa rahisi sana wa kuweza kupata soko na kuweza kuiuza. Kwa hiyo Watanzania tuamke katika kulima, Watanzania tusimame katika kilimo, kwa sababu kilimo kina nguvu kubwa sana ya kubadilisha maisha ya mtu kuwa bilionea. Kwa ufupi, niliandika vitabu vingi vya kilimo, vya biashara ambavyo pia nimegusia sana.
Asante.
Kwa mfano kitabu cha Bilionea Bosi Bosi Bilionea na nguvu ya masoko ya kimataifa na biashara za kimataifa, nimegusia sana swala la kilimo kibiashara. Lakini nishauri dakika moja tu, sekunde chache ninapokwenda kumalizia. Serikali kama alivyotangulia kusema waziri mkuu, serikali iwawezeshe wakulima kwenye mikopo. Wengine hawajui kama kuna benki ya serikali inasaidia watu kukopa mikopo ya kilimo, hawajui wengine hiyo. Lakini wawezeshe wafanyabiashara hasa wa kilimo kupata mikopo endelevu itakayoweza kuwasaidia kwa riba nafuu, itaweza kuwasaidia wao kulima. Lakini cha pili, wawezeshe kupata maeneo makubwa, wasiwape wawekezaji kutoka nje tu, lakini wazawa wa hapa Tanzania wapewe maeneo ya kutosha kuweza kulima.
Asante. Asante sana. Muda wetu umetuishia Cosmas. Tunakushukuru sana Cosmas Mathias, mtaalamu wa masuala ya uchumi, lakini tunakushukuru pia Dr.
Asante sana, nashukuru.
Peter Mkufya ambaye ni mhadhiri wa kilimo. Asanteni sana. Naam, muda wetu umetuishia, lakini leo ni siku ya Nanenane na katika upekee wake pia hapo baadaye tutakuletea mbashara kile ambacho kitajiri na kitaifa, maadhimisho haya yakiwa yanafanyika katika uwanja wa Nzuguni jijini Dodoma, na tutafuatilia pia hapo baadaye kile ambacho kinajiri, lakini kwa hapa tunakushukuru kwa kuendelea kufuatilia na endelea tu kufuatilia UTV. Mimi ni Hilda Phoya.